Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee zaidi tunawashukuru sana ndugu zetu wa Bantu Adventure kwa safari hii nzuri kuweza kufikia mji huu wa Jerusalem ama Israel kwa maana ya nchi takatifu. Na hapa tulipo sasa hivi tupo kwenye bustani ya Gethsemane, na moja ya maeneo muhimu sana biblical, maeneo ya muhimu sana kibiblia ni pamoja na bustani hii nzuri ya Gethsemane. Kuna mambo kama matatu au mawili ambayo unaweza ukayazungumza kutokea hapa kwenye bustani ya Gethsemane. Concept ya kwanza unazungumzia habari ya maombi. Ni wazo la kwanza unaloliona kabla tujazungumzia habari ya Yesu kukamatwa kutokea hapa, lakini concept ya kwanza unaweza ukazungumzia habari ya maombi unaiona kutokea hapa kwenye bustani ya Gethsemane. Na maombi haya yaligawanyika kwenye level kuu tatu. Level ya kwanza tunaona Yesu akikusanyika na wanafunzi wake akiomba kwa pamoja, lakini level ya pili tunamuona Yesu akijoini na wale wanafunzi wake watatu wanaowapenda wanajitenga, lakini tunaiona level ya tatu Yesu akienda kuomba peke yake. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo maombi yaliweza kufanyika mahali hapa katika level hizo tatu, kwamba katika maisha mara zote kuna kipindi utaomba na watu, jumuiya kubwa kanisani, kwenye fellowship, lakini kuna kipindi Mungu atakupa prayer partners, watu ambao utawaamini, utawashirikisha mambo yako ya ndani. Lakini kuna level ya tatu ambayo Yesu alienda kuomba peke yake. Kuna vitu ambavyo huwezi kumshirikisha mtu awaye yoyote, ni wewe na Mungu wako peke yako. Lakini tunaona uzito katika maombi, namna ambavyo Yesu aliweza kuomba mpaka akatokwa na jasho la damu. Si kitu chepesi sana. Physically you can't explain it. Kuna watu wanajaribu kutuelezea lakini sio sana. Lakini unaona Yesu aliomba peke yake. Kuna vitu inabidi vibebe mwenyewe, upambane navyo mwenyewe ili Mungu aweze kuonekana. Leo kwa neema kubwa sana kupitia ndugu zetu wa Bantu Adventure tumeweza kufika hapa. This is Gethsemane na nimejaribu kueleza kidogo. Lakini tukio la pili ambalo unaweza kulizungumzia hapa ni pale ambapo sasa waliweza kumkamata Yesu kutokea hapa, na kutokea hapa ndipo ambapo sasa safari ya kuelekea kwenye mateso ilipokuwa imeanza na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hii ni trip imeandaliwa na Bantu Adventure, na nizungumze na wewe popote pale unaponisikiliza duniani kote, specifically from Tanzania, wale watu ambao wanatoka katika nchi ya Tanzania. Safari ziko nyingi. Ukisafiri na Bantu Adventure uwe na uhakika kuna vitu utavipata. Tunapita katika maeneo muhimu kibiblia. We don't read the Bible, we see the Bible. Hatuisomi tu Biblia, lakini tunaona the reality of the Bible, uhalisia wa Biblia namna ulivyo. Tunaona tumepita maeneo mengi sana. Tumepita Yesu aliposulubiwa, tumepita Yesu alipozaliwa, tumepita mahali ambapo wachungaji walipewa nafasi ya kuweza kupewa taarifa za kuzaliwa kwa Yesu na maeneo mengi kabisa. The way nilivyokuja huku ni tofauti na nitakavyorudi. Nikihubiri kuhusiana na Jerusalem, it is not because I read, sio kwa sababu nimeona YouTube. Nimefika Jerusalem, nimefika Jericho, nimefika Kapernaumu, nimefika Nazareti, nimefika Gethsemane na vitu vingine kama hivyo. So appreciate kubwa sana kwa ndugu zetu wa Bantu Adventure. God bless you so much.